Wapenzi watazamaji, the Gen Zs have done wonders in Kenya. Tulisema kwamba we want to bring changes in politics. Kenyan politics has to change completely. Ile siasa ya ukabila, siasa ya majivuno, siasa ya kuringa, tulisema kwamba tunataka kubadilisha. The Generation Z wameweza kusema kwamba we want sanity in church. Kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu tunataka kuyaosha, tutoe yale mapenzi ambayo wanasiasa waliweza kufanya na baadhi ya wahubiri hapa nchini kipindi kile cha kampeni, kipindi ambapo tulisema kwamba tunataka kuleta sanity kwa kanisa. Hii leo siku ya Jumapili, wanasiasa kutoka kaunti ya Kiambu ndani ya Mlima Kenya waliweza kujipata kwenye kona mbaya baada ya vijana wa Gen Z kulazimisha kanisa la Kikatoliki likawanyima wanasiasa wa Kiambu nafasi kuwahutubia wananchi kanisani. Tupate taswira kidogo jinsi ambavyo KTN wanatueleza.
Baadhi ya wanasiasa na wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Kiambu wamejipata pabaya baada ya kunyimwa nafasi ya kuzungumzia waumini wa Kikristo katika kanisa Katoliki la Kikuyu. Hii ni baada ya kanisa kutoa msimamo wa kumaliza siasa katika madhabahu, huku gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akipata nafasi ya kuzungumza baada ya ibada. Gavana Kimani Wamatangi amesifia hatua ambazo vijana hao wamechukua serikalini na kuongeza kwamba ni wakati serikali imetilia mkazo vijana. Wakazi wa Kiambu wakimkumbatia mabadiliko yanayowekwa na serikali ya kitaifa, wakisema kwamba mwamko mpya wa vijana umelenga kumaliza uongozi mbaya nchini.
Tungemwomba president apigane na ufisadi, na ufisadi peke yake ndio iko na maneno mingi sana yenye inafanya budget yetu ikue kubwa.
Vijana wanapendekeza mabadiliko katika hii nchi na Kiambu County pia. Sisi tunasema ya kwamba tunataka mabadiliko yafanyike, na unakumbuka mwezi wa 11 mwaka uliopita sisi wachache kule bunge tulisimama tukasema ya kwamba kodi zimekuwa mingi.
Walikuwa hata anajuana na baba askofu, kwa hivyo ni marafiki. Na kwa sababu ya hiyo.
Nimeshukuru father wetu. Tulikuwa na MCAs, simame mahali mlipo, hamwezi kuongea, tuliambiwa tusiongee. Wasimame tu, wasisimame, waketi vile wameketi. Haya basi. Basi, basi, this is called the Gen Z time, ama namna gani jameni? So kwa hivyo sisi lakini wacha tu niwaambie tu Gen Z's wetu. You know, people may misunderstand what you are saying and what you are doing, but you've done a good thing. You've done a good thing. Because we must bring about this generational change and ensure that there's a way to do things differently. However, wacha niseme tu hawa MCAs wangu wako na tabia mzuri na tuendelee na tabia mzuri, msiharibike. Mtu akikuwa na tabia mbovu tunaweka nje.
Popote ulipo wapenzi watazamaji, by the way, tunafaa kupea heko, tunafaa kupigia makofi vijana wa Gen Z kwa haya mabadiliko. Isingalikuwa ni wao, haya mabadiliko ndani ya kanisa hayangepatikana katika taifa la Kenya. Wanasiasa walikuwa wamechafua madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Mwanasiasa anajifanya ameokoka, anaenda kwenye madhabahu ya Mwenyezi Mungu, mahala ambapo panapaswa kuweza kupewa heshima, anaanza kuropokwa maneno, anaanza kurusha cheche za maneno hapa na pale, akimkemea mwanasiasa mwenzake. So we as the Generation Z, we said that we want to bring sanity in churches. We want to bring respect in pulpits. Tunataka kuweza kuleta mabadiliko, usafi katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. We said no politics in church.
We said no harambees in church. Ile mambo yenye wanasiasa wanakuja wanatoa milioni 20 wanajionyesha, hii hatutaki. Hizo ni pesa za wizi. We said no chances for politicians to speak in church, kwa sababu tumewazoea wanaanza na kifungo cha Mwenyezi Mungu, wanaanza kuwasifia mapastors, wanatoa shilingi milioni 20, milioni 10, alafu wanapewa chance, wanaanza kuwatusi wanasiasa wenzao, wanaanza kuwadunisha na kuwakejeli wanasiasa wenzao. So tukaona kwamba makanisa hayapaswi kutumika kuweza kuendeleza uovu. And I thank the Catholic Church. Nyinyi ni watu wa nguvu. Catholic Church, heko kwenu, kwa sababu tumeweza kuona kwamba mmefuatilia na kufuata kile ambacho tuliweza kuzungumza. Mumeweza kuwakataa hawa wanasiasa jinsi ambavyo tuliweza kukubaliana. Wacha wa create forum yao, wacha waweze kuunda kongamano lao, wawahutubie wananchi pale, lakini kanisani Mwenyezi Mungu aweze kupewa sifa zake, aweze kupewa heshima za kwake. Ukitaka kuamini hilo, William Ruto leo hakuenda kanisani. Ukitaka kuamini William Ruto hakukuwa anaenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, bali alikuwa anaenda kujipigia kampeni na kujionyesha. Leo hakuenda kanisa. Hakuenda kanisa kwa sababu alikuwa amezoea kwamba anaenda anaweka kamera, tunamuona ndio yule Kwale Interdenomination Church, ndio yule Kisii, ndio yule Busia. Lakini hawaendi kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanaenda siasa. Baada ya Generation Z kuweza kusema kwamba hatutaki wanasiasa kanisani, kama unaenda kanisani wewe enda tu kama church member. Enda tu kama church member, wewe fika pale, kaa nyuma. Si tunakaa kule mbele, alafu mapastors wanakaa kutoka nyuma yenu. Kaa nyuma, hubiriwa vizuri. Kama unatoa sadaka yako, toa sadaka yako kama memba wa kanisa, sio kama unatoa sadaka ya milioni 10 unatuonyesha. So baada ya hizo sheria kuweza kuwekwa, Ruto surrendered. Leo kama aliweza kuenda kanisa, alienda chini ya maji, na hivyo ndio tunataka, sio kuenda kupiga kifua. We don't want that. We as Generation Z. Iwapo kuna kanisa ambayo itaenda kumpea mwanasiasa nafasi aweza kuzungumza pale, we gonna raid that church, tuweze kufundisha pastor zile sheria ambazo tumeweza kusema. Tumesema hivi, pastor, mwanasiasa hapaswi kupewa nafasi kanisani, kwa sababu tumewaondoa wanapewa nafasi wanaanza kupiga siasa, na bado kipindi cha siasa hakijafika. Na furthermore, kanisa haipaswi kuweza kutumiwa kama chombo cha kuweza kupiga siasa. Kanisa inafaa kuleta both Azimio na Kenya Kwanza wote pamoja. Sasa hebu niambie pastor, ukiruhusu mwanasiasa wa Kenya Kwanza apige siasa kanisani ama mwanasiasa wa Azimio apige siasa kanisani, tuko na opponent mwenye ataenda kusikia vibaya, ataacha kukuja kwa hiyo kanisa kwa sababu mnatumiwa kupiga siasa. As Generation Z, we want to clean that mess that was created 2022. Tunataka kuweza kuosha yale mapenzi ambayo makanisa yaliweza kufanya na wanasiasa. Wanasiasa waliweza kutumika ama wanasiasa waliweza kutumia kanisa kama chombo cha kupiga siasa. Pastors wengine wakalipwa kuweza kupigia serikali ambayo iko mamlakani siasa. We don't want that. Wewe kama pastor umeweza kuamua kupiga siasa, just resign as a pastor. Go outside there, piga siasa. Hakuna mwenye atakuuliza. But kama umeweza kuchukua jukumu la kuweza kuwalisha wanakondoo wa Mwenyezi Mungu Injili, go ahead. No politics. No politicking in church. Na nielewa, ladies and gentlemen. So our parents, our mothers and fathers, please, our Gen Z's, please, let's clean the mess ambayo iliweza kuletwa ndani ya kanisa 2022. Tusiruhusu mwanasiasa yeyote kupiga siasa kanisani.
Yeye kama hataki kukuja kanisani, wacha akae kwake. Kama alikuwa anataka kukuja kanisani kujionyesha, we don't want that. Lakini kama alikuwa anataka kukuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, sawa, akuja akae kule nyuma kama mwananchi yeyote apigiwe injili. So as ninamalizia, vijana wa Gen Z mnafaa kupewa heko kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya. Hivyo ndivyo tunataka taifa ambalo limetulia, sio taifa ambalo mwanasiasa wiki nzima anatusi wanasiasa wengine, Jumapili anaenda kanisani kumwabudu Mwenyezi Mungu, hata kabla kanisa ijaanza kuisha ameanza tena matusi kanisani. Mwanasiasa anatumia kanisa kuweza kuwadanganya wananchi, nitatenga, nitaweka, niweka, nimegawanya. What is your take?